Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limethibitisha kumshikilia mwandishi wa habari za uchunguzi nchini Erick Kabendera kwa mahojiano kuhusiana na uraia wake. Kamanda wa polisi kanda hiyo SACP Lazaro Mambosasa amesema Kabendera amekamatwa tangu Jumatatu baada ya kupelekewa wito wa kufika polisi lakini alikaidi. Estabela Malisa anaeleza zaidi.
SACP Lazaro Mambosasa amekutana na waandishi wa habari kwa mara ya kwanza na kuthibitisha kushikiliwa kwa mwandishi huyo ambaye awali taarifa zilikuwa zinakinzana juu ya kukamatwa kwake. Kamanda Mambosasa licha ya kueleza kumshikilia Kabendera, lakini pia ametoa onyo kwa wale wanaozusha kwamba mwandishi huyo alitekwa.
Hakutekwa, alikamatwa, na wakamataji ni sisi jeshi la polisi, na yuko mikononi mwetu na yuko salama. Lile ambalo tayari anatumiwa nalo linawekwa mezani kwa yeye kuprove au kuhakikishia hao wanaoendelea kumhoji kwamba ni Mtanzania, na ni rahisi tu kuthibitisha hilo, ni pale atakapotoa vielelezo mbalimbali ambavyo vitalithibitisha hilo. Lakini kwa kuwa yeye mwenyewe ana mashaka akakataa kutii wito aliopewa, sasa tumemwezesha, tunaye na taratibu nyingine zinaendelea za kiupelelezi.
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi wanamshikilia kijana mwenye umri wa miaka 23 kwa kufanya kazi za polisi na baada ya uchunguzi amekamatwa na sare za polisi.
Jeshi la polisi lilipata taarifa toka kwa askari wa Jeshi la Kujenga Taifa makao makuu Mlalakuwa, wakitoa taarifa kwamba wamemuona mtu amevalia sare za jeshi la polisi akiwa na cheo cha Assistant Inspector au mkaguzi msaidizi wa polisi. Mara moja baada ya sisi kupata taarifa hii, makachero walifika mara moja pale makao makuu ya JKT Mlalakuwa, na walipofika walimfuatilia na baadaye kumkamata mhusika ambaye alikuwa anaendelea kujitambulisha kwamba ni mkaguzi wa polisi msaidizi, lakini amekuwa anapita kwenye malindo na maeneo mengine akidai apigiwe salute kwa kuwa anastahili kufanyiwa hivyo kutokana na cheo alichokivaa.